I'm born again. Na asante sana, Your Excellency, na karibu Kericho.
Asante sana. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, familia ya Mheshimiwa Koech wakiongozwa na Mama Angelina, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa senators na pia CSS ambao wako pamoja na sisi hapa, pia the clergy led by Bishop Langat, Wakristo kwa jumla na waombolezaji, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalamie tu kwa mkono, mfanye hivi. Asante sana. Your Excellency, yangu yatakuwa machache sana. Ya kwanza, nimekuja kama jirani mwema. Narok County na Bomet hasa Chepalungu ni kama kilomita 12 kutoka hapa, na nimesikia watu wengi wamezungumzia mambo ya mzee wetu Koech, na mimi nimemjua sana mzee kwa sababu ya shida ambayo tulikuwa naye kati ya jamii ya Kipsigis na Wamasai hasa kwa hii border ya Narok West na Chepalungu. Na wakati tulikuwa wadogo, Your Excellency, what you are dealing now in the North Rift, hiyo ndio ilikuwa maneno inaendelea hapa, wizi ya ng'ombe, mambo kidogo kidogo ya clashes. Lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, na leo nimesema mpaka nifike hapa nimshukuru Mheshimiwa John Koech, sababu nakumbuka sana wakati mwingi akifika pale kwa border wakiwa na wazee wetu, na wakati mwingi akifika pale, ijapokuwa Your Excellency, mimi nikiwa mdogo sana sikutaka ile maneno ishe, lakini kuna mambo mengi ambayo alizungumza, na kila wakati tukiona waziri amefika, kwa sababu wakati huyu alikuwa anajulikana kama waziri wa Moi amefika, kila mtu ananyamaza. Na Your Excellency, wakati Koech alikuwa akizungumza kwa hii border yetu ya Wamasai na Kipsigis, kila mtu alikuwa anamsikiza. Na nimekuja tu kuwa na familia kuambia pole, tumepoteza mzee, lakini ile kazi ametufanyia hajawafanyia tu jamii ya Kipsigis, lakini ametufanyia sisi wote wa Kenya na neighbors, na alikuwa anasikizana sana na wazee wetu wale wa pande ile ingine. Hata kwa hii wananchi ambao wako hapa, tuko na watu wengi wa Narok ambao wako hapa na wamekuja tu kwa sababu ya ile utulivu ama ile peace ambayo mzee Koech alilete. So mimi nataka tu kusema kwa sababu wakati huo tulikuwa tunakuja tu kumuona huyu ndio Koech, na ni kweli ni yeye, na tulikuwa tunaongoja tu mpaka afungue mdomo kidogo, kwa sababu alikuwa na nafasi kidogo hapo, tukimuona basi tunamjua ni yeye. Lakini Your Excellency, the seed that he planted of people to coexist together is what we hold today as leaders. Na mimi nawashukuru sana wandugu zangu jamii ya Kipsigis ambayo tunaishi pamoja hapa. Tumekuwa mandugu, watoto wetu wameona, watu wengi wanaenda mashule tofauti, hata hii saizi Olbutyo Secondary School. Ukiona watoto wa Narok ndio wengi kushinda hata wale wako wametoka hapa. Ni kweli ama sio kweli? Ukienda these other girls schools ni sisi ndio tuko wengi. Na ni hivyo hivyo tu hata ukienda pale pengine. Nasema hivyo kwa sababu nataka kuambia viongozi, sisi wote tushikane pamoja, tuweze kufanya kazi pamoja. Na nashukuru sana kwa sababu wale ambao wako hapa wanajua ile kazi ambayo tunafanya pamoja. Jambo la pili, Your Excellency, ni mambo ya SHA. Nataka tu nikuambie ya kwamba SHA inafanya kazi. Hizi mahospitali zetu zote hasa kwa county government ya Narok, we have registered. Na watu wanaenda mahospitali na wanapata dawa na wanasaidika. Hii shida kidogo kidogo ambayo unasikia watu wanasema iko, wewe wachana na hizo shida kidogo kidogo, kwa sababu hata sisi tunajua hata nyumba mpya ikijengwa, ukienda ndani utaona saa zingine hakuna kijiko, hakuna sufuria, lakini itapatikana tu, itapatikana tu as we go along. Ni kweli ama sio kweli? Your Excellency, jambo la mwisho ni maneno ambayo mzee wetu amezungumza, na nashukuru sana jamii ya Kipsigis, hasa mheshimiwa wa hapa, Kwa kumpea huyo mzee azungumze na sisi na pia azungumze na watoto wetu wa vijana wetu, ya kwamba kuna vitendo zingine ukiona watu wakifanya. Mimi, Your Excellency, mimi sio mdogo sana katika hii siasa, hata kwa umri. Nimejaribu kuangalia this Ruto must go, haitoki kwa Kenya mzima, haitoki kwa Kenya, inatoka kwa sehemu fulani na ni watu fulani wanajaribu kuleta hiyo maneno. But let me tell you, Your Excellency, we are watching. We are watching. We are nini? Na people must prepare themselves because hatuwezi kubali kiongozi kama huyu ambayo ni sisi ndio tumemchagua kwa kura aharibiwe jina. Hatuwezi kubali mtu mwingine wowote ambayo hatujui nia yake ni nini kuja kufunza watoto wetu mambo mabaya. Huyu mzee amesema hii maneno ikizidi, unajua kuna saa ingine ukipiga ugali hata maji inaweza zidi unga ama namna gani? Na ikizidi unga basi, Your Excellency, uko na foot soldiers, na sio jamii ya Kipsigis tu, ni Wakenya wengi. Sisi kama North Rift na South Rift tuko 100% na wewe, na usitishwe na mtu yoyote yule. La mwisho, Your Excellency, wewe unasomanga Biblia sana na Bishop Lang'at yuko hapa. Hata wakati ule Moses alitumwa na Mungu atoe watoto wa Israeli kutoka utumwa. Si mnakumbuka hiyo scripture nikimaliza? Walifika huko jangwani wakaanza kusema, sasa wewe Moses ulikuwa unatupeleka wapi? Hata wale kidogo kidogo unasikia wanasema ni nini ni nini. Wewe usijali, Your Excellency, endelea na kazi yako, tuko nyuma yako na tutaendelea kufanya kazi mpaka mwisho. Majana hata na hii 2027 ama nini, you are leading us up to that 2032. Ama kuna mtu hapa anasema Ruto atatoka? Moi alirule miaka ngapi? Si ni 24? Nani alimtoa yeye? Si alienda retire? Kibaki alikuwa miaka ngapi? 10. Na huyu Uhuru alikuwa miaka ngapi? Nani amekwambia huyu Ruto atatoka miaka 5? Usahau. Atakuwa hapa mwaka 10. Kwa haya machache ama mengi, Mungu amweke marehemu pahali pema peponi.
Asante. Mwanasiasa ni mwanasiasa, hata ukipea one second ataongea for hours. So thank you, colleagues, for coming to support us in Bomet.